Kwa hivi, kuna vikwazo ambavyo vimesababisha usifanikiwe, na vikwazo vyenyewe unavifahamu, ila sema tu hujaamua kuvifanyia kazi. Kikwazo cha kwanza cha mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Yaani nasema ni wewe mwenyewe kikwazo cha mafanikio yako kwa sababu hujaamua kufanikiwa, hujatafuta maarifa kuhusu mafanikio. Ndio maana nasema wewe ni kikwazo cha kwanza cha mafanikio yako. Usilaumu wala usitafute mchawi nani, wewe mwenyewe ni kikwazo namba 1 cha mafanikio yako. Kikwazo namba 2 ni jamii inayokuzunguka. Jamii zetu zimekuwa na mtazamo negative sana kuhusu mafanikio. Wengi wamekuwa wakiamini labda hadi uende kwa mganga, labda lazima ufanye hivi ufanye hivi. Kwa jamii nazo zimekuwa zikichangia pakubwa wewe kutokufanikiwa. So inapaswa uichunguze jamii yako. Jamii kama jamii ndo changamoto kubwa ya mafanikio yako, unapaswa kuiepuka. Unapaswa kushift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia jamii nyingi zimeshajenga imani kwamba kama umezaliwa hapo hapo huwezi kufanikiwa ukiwa hapo hapo. So kama umeshaligundua hilo, unapaswa kutoka hapo na kwenda sehemu nyingine. Usikae hapo hapo ulipozaliwa kwa sababu itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Ni wachache sana wanaofanikiwa wakiwa wanaishi sehemu hiyo waliozaliwa. Lakini pia familia imekuwa ni kikwazo namba 3 cha mafanikio yako. Familia yako, huenda unajitahidi kupambana, una struggle kwa nguvu zako zote, lakini familia imekuwa ikikuvunja moyo, imekuwa ikikukatisha tamaa, imekuwa ikikuharibia ndoto zako zote. So unapaswa kuwa makini, unapaswa kuchunguza au kutafuta wataalamu wa kushauri namna gani unaweza kufanikiwa, unaweza kuvikwepa vikwazo hivyo vinavyokusababisha usifanikiwe. Kama kikwazo ni familia, tafuta njia ya kulitatua hilo tatizo ili uweze kufanikiwa. Lakini pia kikwazo cha 4 ni imani yako. Huenda dhehebu lako au dini lako inakueleza mambo tofauti kuhusu mafanikio. Huenda wanasema kwamba utajiri ni dhambi, huenda kwamba wanasema kufanikiwa ni dhambi. Huo ni mtazamo negative na haupaswi kufundishwa, kwa sababu unapokuwa na maisha magumu si vizuri, na inaweza kuwa ni vigumu sana kwenda kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu watahitaji msaada wako, lakini utashindwa kuwasaidia. So kwa kukosa pesa na kwa kuwa maskini unaweza kuikosa pepo hivi hivi kizembe. So unapaswa kupambana, lakini pia Mungu kwanza, mweke Mungu mbele. Pambana kwa nguvu zako zote, lazima utafanikiwa. Usiwasikilize wanaokuambia kwamba utajiri ni dhambi. No, unapaswa kupambana kwa njia halali, usiende njia zisizo kuwa za halali. Hapo utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu na motoni, moto utakuwa ni halali yako. Lakini pia kikwazo namba 5, elimu ulionayo. Kuna wengine wamefika vyuo vikuu, wana degree, wana masters. Sasa anafikiria atoke kule arudi chini na kuanza labda kujikita na kilimo, au aanze kuuza gengi, au afanye biashara ambazo wanafanya watu walioishia darasa la 7. Anaona kama vile atakuwa anajishushia hadhi, atakuwa anaizalisha elimu yake. So elimu imekuwa ni kikwazo kikubwa cha mafanikio yako. So usiangalie elimu. Usiangalie elimu ulionayo, wewe pambana ili mradi ufanikiwe. Haijalishi umefanya shughuli gani, umefanya, usiangalie elimu yako. Lakini pia kikwazo namba 6, kuweka mipango mingi bila utekelezaji kimekuwa ni kikwazo kikubwa pia. So ili ufanikiwe, unapaswa kuweka mipango michache na uitekeleze kwa wakati uliojipangia. Asante sana.